Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi leo tunaenda kuangazia masuala mazima ya kimichezo na burudani kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yetu kwenye channel yetu pendwa kabisa ya BeaTV, channel ambayo inakupa habari mulu, habari ambazo na ukweli ndani yake, habari ambazo zinazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, masuala mazima ya kimichezo juu ya wachezaji kuongeza mikataba, lakini pia juu ya transfer news, lakini pia juu ya usajili wa wachezaji. Leo nataka nikuletea swala zima au sakata zima la Pacome Zouzoua kuhitajika na klabu ya Mnyama Simba Sport Club. Je, swala hilo ni kweli Pacome atajiunga na klabu ya Simba au Pacome ataondoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kujiunga na vilabu vingine? Ni jambo la kusubiri na kuona. Na BeaTV ni channel ambayo inakupa habari murwa, habari motomoto, habari za kimichezo na burudani. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea juu ya Pacome Zouzoua. Tunamwona Ahmed Ally ameweza kuzungumzia swala hilo, lakini pia rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said pia naye ameweza kuzungumzia swala hilo juu ya Pacome Zouzoua kuondoka au kubaki katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Jibaki nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu juu ya swala hili la Pacome Zouzoua linaendeleaje katika uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali mwanzo mpaka mwisho. Hii ni BeaTV, channel ya wajanja kabisa. Kama umechagua BeaTV ni channel ambayo inakupa habari motomoto kwelikweli, habari za usajili, lakini pia uhamisho wa wachezaji, lakini pia na kuongeza mkataba kwa wachezaji. Hii ndiyo habari ya hii TV ambayo inakupa habari hizo motomoto kwelikweli ambazo zinazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pacome Zouzoua ambaye anamaliza mkataba au mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Of course ni kweli Pacome Zouzoua, vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania vinamhitaji au vishaanza kutuma ofa ya kumhitaji mchezaji huyo, na klabu ya kwanza kabisa Simba Sport Club, lakini pia bila kuwasahau Kaizer Chiefs, timu hiyo ambayo Kaizer ambayo inanolewa na kocha wa zamani wa Young Africans Nasreddine Nabi, na Simba Sport Club, Azam FC nao wameshatuma ofa juu ya kumhitaji mchezaji huyo. Ni kweli klabu ya Simba Sport Club inamhitaji Pacome Zouzoua kwa udi na uvumba, kwa dawa yoyote, kwa namna yoyote wanamhitaji Pacome Zouzoua. Na Mo Dewji ambaye ni bosi wa klabu ya Simba alituma ofa kabisa, awashampa ofa Pacome Zouzoua ya dola 500,000, ila Pacome bado jibu lake ni kwamba bado ana mkataba katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na nikwambie tu kwamba Pacome Zouzoua msimu uliomalizika au msimu wa dirisha kubwa la usajili, Mo Dewji alimpa ofa ya 500,000 dola, lakini mwamba huyo aligoma, alisema bado ana mkataba katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi ameingilia kati swala hilo juu ya mchezaji huyo kuhitajika na vilabu mbalimbali hapa nchini na ndani ya nje ya Tanzania juu ya kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia Kaizer Chiefs nao walituma ofa kama nilivyokuambia hapo awali kwamba wanahitaji huduma ya Pacome Zouzoua, mwamba Peodoh Zouzoua kutoka Ivory Coast, mwamba ambaye ametokea kuwa na kiwango kizuri, kuwa na kiwango bora kweli kweli, mwamba ambaye amekiwasha kweli kweli katika soka la Tanzania. Mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo Young Africans umesema kwamba, au uongozi wa Young Africans umesema kwamba lazima umuongezee mkataba mchezaji huyo Pacome Zouzoua ili aendelee kujiunga au aendelee kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pacome Zouzoua ambaye anadai kwamba lazima au anataka aongezewe mpaka kwa mwezi au analipwa milioni 31 kila mwezi. Young Africans wamelichukua hilo na bado wanaendelea kulifanyia kazi juu ya ombi la mchezaji huyo Pacome Zouzoua. Na Young Africans mpaka hivi sasa wachezaji ambao mkataba wao unamalizika mwishoni mwa msimu kuna Pacome Zouzoua, lakini pia Yao Yao Kouassi Jeshi na Dr. Khalid Aucho, lakini wachezaji hao Dr. Khalid Aucho na Yao Yao Kouassi wataongeza mkataba mwishoni mwa mwezi huu wa 11. Kazi kubwa, kazi nzito bado ipo kwa Pacome Zouzoua ambaye mpaka hivi sasa hakijaeleweka Kama ataongeza mkataba au hataongeza mkataba. Lakini kwa taarifa ambazo zinazidi kuendelea kujiri kwenye mitandao ya kijamii juu ya mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Simba Sport Club zipo na bado zinaendelea, na ni kweli Simba inahitaji huduma ya Pacome Zouzoua, lakini Young Africans bado wanaendelea kupigilia msumari pale pale kwamba bado wanahitaji huduma ya Pacome Zouzoua na wanataka aendelee kubaki katika viunga vya Jangwani kutokana na kiwango kikubwa, kiwango bora cha Pacome Zouzoua ambacho wanazidi kukionyesha. Na malengo ya wananchi au malengo ya Dar es Salaam Young Africans ni kuhakikisha mchezaji wao wa muhimu haondoki katika kikosi cha wananchi kutokana na huduma yao kubwa ambayo wanaionyesha wakiwa uwanjani au wakiwa wamevaa uzi wa wananchi. Ni jambo la kusubiri na kuona mwishoni mwa msimu huu au kwa taarifa ambazo zinazidi kuendelea na kujiri kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni BeaTV channel ambayo inakupa habari motomoto za michezo na burudani. Nitakupa ambacho kinazidi kuendelea kwa Pacome Zouzoua. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza subscribe. Bye bye.